Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kututizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Delo Kalubula, muntu ni bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu au kucomment video zetu. Tunapatikana pia Facebook, andika Umbea Kwetu TV, utakuwa unatupata, maana kule tunakuwa tunaachia vingi zaidi. Kwenye kamera ni Da Cruz Kaputa, lakini siku ya leo niko naye Black Nativi ambaye ni msanii toka wa miaka enzi. Tuko naye hapa, tutakuwa tunapiga story mbili tatu kulingana na swala la muziki. Black Nativi, jambo, bonjour.
Jambo kaka journaliste Dewile Kalubula.
Mambo inasema ye mashiku iko bien.
Nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama sisi wote.
Ça fait longtemps bantu kwanza, avant tout bantu wangependa bayue qui est Nativi, qui est Black Nativi, Mumbea Kwetu TV.
Black Nativi, c'est l'artiste et musicien de la province de Tanganyika. Tunafanya musique solo hapa mu province yetu ya Tanganyika.
Black Nativi ni njina yako uswate ni njina ulijipatia ya kazi?
Mbo Black Nativi kwanza mi peke Black nilijipanga mi peke, ile na TV nilipewa na oncle wangu.
Pourquoi oncle wako alikupatia ile Nativi na inamaanisha nini?
Na TV inamaanisha mtu mfurahivu. Mtu mfurahivu, gisi nilikuwa napokea watu kunyumba yetu, warafiki zangu. Maanake nilikuwa tofauti na wenzangu. Fasi yote nilikuwa tunacheka mimi.
Black nayo?
Black ni mtu mweusi.
Maintenant pourquoi donc tu veux dire que mweusi mfurahivu?
Ndio. Si niko mweusi mimi.
Ça va. Merci. Black Nativi, tungependa kujua comment carrière yako ya musique iko.
Naam.
Histoire, une petite histoire ya musique.
Mbo carrière yangu musicale, kukumbukumbu zangu nilianza depuis 2014 muziki. Nilianza kujipikapika huku na huku, huku na huku. Muziki ni kujichanga polepole kwa sababu pesa yangu mimi mwenyewe ndio najilipia studio. Na niko nafanya kitu kenyewe na mtu nikamsikilizisha kile kitu anatingiza kichwa, kwa sababu mbele ya kupata kitu ifo ufanye vizuri na ndio mtu atakukubali. Sio ufanye matope mtu atakukubali, hapana, atakwambia wewe unafanya ni fujo tu.
Depuis 2014, on a lancé mon carrière musicale. Ni nini ilikupousse uingie kwanza mu carrière musicale et que kuko ma projet ingine yenye ungefanya kama mimi nakuangalia tu es beau gars, tu es un bon garçon, mwenye ungejiingiza mu carrière ingine, pourquoi ulichoisir tu musique?
Bo bansemaka Mungu kama ashakuandalia kitu ni kile kile kitu, hata force biengine huku mimi ni kile kile kitu tu. Nilikuwa nacheza mbele mpira, nilikuwa dansere, me abikukamata. Mungu akasema nisha kupandikiza kitu kimoja ndani yako, kanipatia kitu kia kuimba, njo ile bro.
Et combien de titres déjà depuis 2014 mpaka leo 2023?
Kumbukumbu yangu niko na 8 titres depuis 2014, na ni ile 8 titres ilikuwa makolabo na ingine sitasabia yenyewe si alance na ingine ayasikilikaka kubatu, mais 8 titres ndio sikilikaka kubatu.
8 titres. Muko collaboration ngapi mule 8 titres?
Mwile 8 titres moko collaboration 5 collaboration parce que natumika mu groupe.
Wanatumika mu groupe.
Yeah.
Donc tuseme Black Nativi comme groupe.
Niko mu groupe Free Boys 8D.
Groupe gani? Free Boys 8D.
Yeah.
Combien d'artistes mko ndani?
Tuko 4 artistes.
Quels sont les artistes manjina yabo?
Young Wiz, Axinome, Black Nativi, Famous.
Bon, ile manjina wanitaia, on dirait que ni manjina iko nouveau. Ni nini au juste?
Mbo jina mbili nje iko nouveau parce que tutakutaya yote iko nouveau kwa sababu wengine hawajipushi. Huko naona mgrupe mtu yeye peke nasikilika. Kwangu kinanikuyaka mie roho inanifanyaka mie kitu kimwa sa vile kuzika kunungunika. Huko naona mgroupe sa ku manifestation pale ba invité ta groupe anaanza ba invité mule mule mgroupe mtu tu moya. Inanikuyaka mie kwangu uchungu sana.
Et puis, travail, est-ce que jusqu'à maintenant mnatumikaka comme groupe ou soit mnatumikaka artiste? Parce que avant tufike huku ulisema carrière solo, et carrière solo ni artiste ye moya.
Yeah.
Mimi nikiwa vile uswate ni mtu anajibeba ye moya, Mu carrière solo yake. Mais hapa ndo nataka kutuchanganya sheba Mbeya, tungependa tujue est-ce que Black Nativi eko mu carrière solo ya ye moya uswate muko groupe yenu?
Kwa sababu nilisema carrière solo nilianza mi peke kwanza, kisha nikaona sio vibaya, kuko wengine wakanifatafata, tukajiunga nabo, tukatosha hii groupe Free Boys WTD, wakatoka bakaniacha mi peke, na bengine wa artiste bakaona sio vibaya, mtu anatumika mzuri sana, bengine bakakia kujiunga na mimi.
Oui.
Ndio maana nilianza kusema mbele carrière solo, hapa na natumika ni mgroupe.
Hapo kwa mu groupe.
Yeah.
Maintenant Black Nativi, ukikala chini unajiangalia depuis 2014 mpaka leo, est-ce que Black Nativi fait quoi dans la musique ya Tanganyika?
Black Nativi leo nafanya muziki Mtanganyika kupitia kwanza, niko fier kwanza na province yangu,
Yeah.
na nishafanya kitu kenyewe mi peke sikuwa sijaamini kama kitanitokea kile kitu. Kumbukumbu yangu nilikuwa c'était 2018 benye invité yaka tulikuwa na Sami Palila mu Jolie Plaza, benye invité yaka comme artiste, bakaniinvite nikapreste. Après kupreste nikapata cadeau moya. Kwanza mi peke sikuwa najizania kama tapata ile cadeau, na benye tulikuwa nabo pale abakuwa nazania ile tu kupreste kwangu, nilipreste pale batu bote bakanifurahikia na cadeau nikabeba.
Maintenant, en dehors ya cadeau, tuongele musicalement comment est-ce que Black Nativi ni wakufa chanson inatoka? Qu'est-ce que tu penses kuba fan ya nje? Parce que bambea wanaweza tazama hii video wanasema ah, Black Nativi ni artiste wa Kalemie ou pas? Ile silence. Pourquoi Black Nativi aonekani sana comme gisi tuko naona ba artiste bengine mu ma réseaux sociaux, kuma chaîne YouTube, kuma radio, mais silence inalala ke Nativi mwe tulimwona mu 2014 na hivi ile puissance ya Black Nativi.
Ya ile taongelea kwanza, mi peke niko nanungunika kwa sababu nilijikalisha kimya kidogo muda mrefu sana, nikaikala kimya na nikaona sio vibaya hii kimya yangu nifanye vitu vya maana. Sasa niko nishaandaa album itatoka 2014, 2024 plutôt. Ilikuwa kutoka hapa mais kulikuwa mtu mali ni freine. Sasa kutakuwa bitu benye tafanya 2014, siwezi kujitapa, Mungu peke anajua. Bale benye bakuwa nanisikia tena batanisikia zaidi ya pale, tavuka mpaka yenye siyakuwa siyavuka kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Album, il y a combien de titres?
8 titres.
8 titres.
Yeah.
Combien de clips? Combien d'audio?
Audio 8, clip 6, 6 clip.
6 clips ndio takuwa.
Ndio.
Est-ce que yote iko déjà shooté ou soit?
Mbo nishaanza na moya na le 20 hapa na lance chanson moya yenye nishafanya na video 2014, 2024 na lance video.
Tu travailles avec qui côté vidéo?
Nilitravaille na Sidebo SBM, alikuwa artiste, ndio nilitravaille naye.
Et qu'on a fait kazi ya bien quand même.
Ndio anafanya kazi ya bien, selon niliona travail yake nikasema sio vibaya, ifo na mimi niende nijiunge naye kutravaille.
Comment bantu wataipokea ile album yako?
Mbo kuipokea mbele mzuri selon mtu mwenyewe kwanza anafanya marketing, promotion ya nguvu juu ya albumu yake itoke. Na kitu kimoja kenye tajivunia mwe simuko, najivunia mwe kwa sababu bila mwe muziki ya Tanganyika atwendi, kwa sababu kwanza mi nasemaka siku yake na bafanzi na waka na babose juu bale bafanzi benye baitaka bafanzi bengine, mi nabetaka babose kwa sababu boko bakakatala kutembelea mtandao wa kijamii yako, kazi yako iko sawa vile haifanyiki kitu. Me bale babose yangu bakatembelea mtandao wa kijamii banaona kazi yangu, na mimi mwenyewe tajitapa tasema kumbe kazi yangu nawafanya mzuri.
La plupart mnasema vile, mais mnatoa mamimbo bantu hata miona ku media, mnatoa tu inakuwa ya muchambre, inakuwa ya nono ya coédition. Est-ce que il y a déjà un budget? Donc quand je dis un budget, peut-être niseme programme wakati utatoa album yako, Unaitembelea ku media, ku ma réseaux sociaux. Est-ce que ile yote usha kuipanga na management?
Ndio kuko mkubwa wangu moya ile yote ashaipanga na mwachia kazi yake, kwa sababu ni bosi wangu wa kukazi, tena ni bosi wangu wa miziki, carrière yangu kwanza mi peke, sikusema mgroupe, alijiprendre en charge kukote yangu kwanza mi peke.
Jina albumu ni nini?
Course au pouvoir.
Course au pouvoir.
Yeah.
Ah. Pourquoi Course au pouvoir?
Kwa sababu kama wewe unafanya kitu na mwenzako anafanya, il faut mkumbizane, ule asikupite, wewe unasema ule asikupite na wewe unasema huyu asinipite.
Mais Course au pouvoir, si je me rappelle bien, c'est un titre chanté par Madilu System, si je ne me trompe pas, ou Franco comme ça.
Ndio.
Maintenant, est-ce que abantu watakuwa kusema ki unatriche hayo?
Hapana, français ni moya me, ila kuna waka bitu bichanganyiko.
Maintenant, titre iko déjà mu français, donc tutegemee ma morceau yenye kwa mule ndani ni mu langue française.
Kuko ingine iko mu français, yengine mu Lingala, yengine mu Swahili, maana nilichanga
8 titres, ulisema mko featuring ngapi?
4.
4. Qui est qui beko mule ba participer mule ma featuring?
Siwezi wataa, lakini utanisamee kwa sababu batabona kwa affiche tu.
Batabana kwa affiche.
Yeah.
Et les 8 titres là ulitumikia mu studio gani? Audio niseme hivi.
Nitumikia mu studio mbili, M Sound na Wanted.
Na Wanted.
Yeah.
Sinon big up sana.
Merci beaucoup.
Ok. Maintenant, quelles sont les nouvelles yenye unaweza kuwa unajipanga nayo kusema ke nono 2024 mimi nakuya hivi ke hii silence yote tulikuwa sharenye nayo hapa?
Mbo wabosi wangu wanisikie kwa makini. Enye takuya nayo mu 2024. Donc Black na TV wa hii miaka yenyewe tunatoka nayo hapa na wa 2024 itakuwa tofauti, kwa sababu najangala kwanza mimi mwenyewe nishajamini kubitu benye nishafanya. Kwa mwingine bro, miziki yangu si alance, mimi nishaanza kupata makado ile ma prix d'encouragement, unafanya vizuri, courage vraiment. Si alance bado mule huit titres nisha lance tu nyimbo moya basi, ndio iko pa YouTube, hakuna nyimbo ingine
Tunaweza kuisikia haloko yenye iko pa YouTube déjà.
ya, hakuna problème.
Ok.
Niteke uwe na mimi, niteke mindo wako, niteke yonde mwasi nakobala yo, nakobala yo, Niteke uwe na mimi, niteke mindo wako, niteke yonde mwasi nakobala yo, nakobala yo,
Niteke yondo mwanza niteke yon uniteke.
Uwe na mimi mindo wako, yonde mwasi nakobala yo, nakobala yo, Mungu amenipa zawadi na ndo wewe.
Ok. Ah, vraiment félicitations et big up.
Merci beaucoup mon bro.
Tuongele bantu bambe basha kuyua déjà projet zako et aussi programme yako. Black Na TV vous arrive avec des surprises yenye itakuwa na mikuia quelques jours après et surtout anasema que silence yenye aliutiliser mui miaka au moins 6 ye anakuya kuilamusha na moto ingine. Il vous arrive avec albumu yake yenye itakuwa disponible, avec albumu inaenda kujina ya Course au pouvoir. Course au pouvoir, on dirait que ni bantu beko nakimbizana, hein, bako nagombea kiti. Voilà, Course au pouvoir, voilà ni jina ya albumu yake. Parlons un petit peu ya musique sasa yetu ya Kalemie. Comment vous évoluez musique yetu ya Kalemie? Où est ça vile Black na TV?
Mbo kwa mie kwanza tasema si kwanza wa artiste wa Kalemie, sisi wote tupendane kwa ndio tufanye kazi ya mzuri. Mwenzako anaposti kitu, ukibebe sa vile kyako. Unaposti kitu kya mwenzako 30 minutes pa statut itakubeba nini? Unaposti fasi yote bro, mimi natambaka na miziki ya watu, ya wasanii wenzangu, wengine ni washuhuda, hata wakaona hapa watasema huyu mwenyewe anasema hapa ni ushuhuda. Natambaka na miziki ya watu, nafanyaga promotion ya miziki ya watu, utazana sasa vile ni yangu. Ila kitu kenye nawaomba wasikilizaji wa miziki ya Kalemie na wasanii wote wa province ya Tanganyika, Tu kitu kimoya. Kuko wengine fasi moya uko na mugini mwingine bo anafanya vitu bizuri sana bizuri sana, me abatufiki kuimba. Me ukangalia hii mwezi kuko hivi, hii mwezi kuko hivi, naongelea Mauvira Bukavu, beko na susia miziki yabo, me sie kila mtu anajigamba paka yake, jigamba yake, sio vizuri hivyo. Ndio kitu kenye kinanilumaka mie.
Je me rappelle un jour niko hapa kilio kia artiste Ambada. Sio kama utakumbuka hii phénomène, mais mi Mumbea niko pale, j'avais retiré quelque chose. Il y avait l'artiste Kralboy. Quand il y avait une discussion comme ça, akafika kusema que est-ce que nawe ni artiste? Je ne sais pas si tu te rappelles de ça.
Yeah.
Comment ulibebaka ile langage?
Mbo nakwambia kwanza nyumba ananitaka Mr. Cheko anayua keka niko artist, alisema vile juu ya kusema
Mais tu n'avais pas que ingekushoke parce que mulikuwa pa batu. Est-ce que ile langage ingekushoke? Même si parce que mulikuwa mumilia bantu. Ce n'était pas seulement les artistes, kulikuwa même bafane yenu pale.
ndio kama alisema vile kuko sunaona vichekesho chekesho byengine, mi nilichukulia tu poa kwa sababu mumiziki ni mdogo yangu, na pale vile niliona wale wote kisi tulikuwa pale, hakuna carrière yangu pale kumiziki. Me bengine balianza kuya, kulikuwa ba carrière yangu na bengine ba carrière yangu. Nilichukulia tu kwa sababu sanya alisema pale kulikuwa bafans wengine bananijua, balinijua kupitia, balinijua mbele yake. Mbo kuko kitu kenyewe niligundua pale, nikasema unaona kama mtu anafanya vizuri mumugini ifo kumpongeza, na mtu mwenyewe anafanya kitu bila kujijongeza ako kile kitu kyake kenye anakifanya inawaka mubaya sana. Mbo unaona mtu kama alikuwa anasema kitu yeye anakupatia na maidea nyingine, sasa anasema hivi kinakuaranje tu sawa. Kuko saa mona ikala anasema hiki kitu alisema yuko na haki, so unaona yuko na haki. Kuko kitu kimoya kama alisema vile, tunaongea tunacheka bro, mimi nacheka na kila mtu, siwaki mwenye kuzika sana.
Voilà. On a rappelé qu'on est des Bambéa. Chez tulibebaka déjà les noms toka hivi.
Hamuna problème bro.
Ça va, ok. Parlons un petit peu pour ceux qui ont pita comme réseaux sociaux. Il y a pour les réseaux sociaux, nous on a au moins deux jina, c'est ce qu'on a pita kule. Il y a Double K, il y a Madar Pamido. Kuko jina moja bako na bapatia kule numéro 1, numéro 1, numéro 1, numéro 1. Mais selon Black Nativi, quelqu'un mwenye alianza musique peut-être mbele ya hii ma génération ingine tuko naona hapa, donc depuis 2014, donc uko mu game il y a longtemps. Selon vous, kikala chini, qui mérite d'être appelé numéro 1 parmi les deux noms là?
Sijui wafanzi wenyewe wa muziki ya province ya Tanganyika ndio watachakua numero 1 ni nani.
Bah, mais quand Double K s'appelle numéro 1, Amadar s'appelle numéro 1, est-ce que ni mubaya, par exemple?
Sio mbaya, si wasanii wanafanya vizuri, wasanii wanafanya vizuri miaka ya nyuma na wagisi tuko naenda, Mungu yuko na bless polepole, wanafanya vizuri. Ningefanya vizuri na mie huko na udanganyiko ungeniona photo basha nitia na mimi pale numero 1. Wanafanya vizuri, siwezi kuongelea mtu mbaya bro, sikufunzwa hivyo.
Ça va, merci. Mimi naona producteur wangu wako muyua muda unatutupa zaidi aussi, nous gérons minute yetu. Que le message unaweza kuwa nayo ya kuambia bambea et aussi bafane yako wenye watabahatika kuona image na kuona émission yetu. Est-ce que unaweza wapatia calendrier yako ya Black Nativi gisi atatembea 2024?
Mbo 2024 tanikuta mie niko en forme deja, tatembelea kijiji ma fulani, mtaona kwa mafishe niko invité, na ndio maana nilikwambia Black Nativi wa nyuma sio wa 2024 tena bro. Siwezi sema sana, Mungu yeye peke anajua, kwa sababu kila kitu kyote kungambo yangu, sisi wote tu wanadamu, bila Mungu akiendi. Hata uende wapi, bila Mungu akiendi bro.
Voilà, merci ni Black Nativi, nilikuwa naye Mumbea Kwetu TV, mais avant nimalizie, deux ou trois petites questions entre Kralboy et Ambada, qui fait bien parmi les deux artistes?
Bro, hii ni vita, unaniingiza ama bro?
Non, c'est une question uko kaka yabo mu game, voilà.
Yeah. Wote wanafanya vizuri na watu sio kuna nyimbo moja.
Nakuwa na nyimbo moja mais haizuii kusema ke kuko mwenye anafanya bien. Parce que même collaboration kuko mwenye anafunika mwenzake.
Ndio. Utamuuliza dak.
Ça va wambe, sinon sijui kama unaweza kuwa na salamu ya kupapatia Bambea.
Hamna shida. Wabose wangu na misalimu kwanza popote pale mulipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kunitembelea Umbea TV. Na waahidi wabosi wangu 2024 ni mwaka wa kutumika. Siyawayaka kulaka mwaka hapa, mimi nalaka mwaka. Mwaka ni wangu bro. Kwa sababu nasema vile najijua gisi niko na matrava yangu na travail. Bansemaka bukale bwa kushiba bunaonekanaka. Me 2024 tutashiba sana. Wabosi wangu nawaambia kama msinitupe. Waartiste wenzangu tusitupane. Kwa sababu 2024 tutumike sawa.
Asante Mumbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama sana, kama nilivyokuambia nilikuwa naye Black na TV kupitia kamera zetu za Umbea Kwetu TV. Wacha nikwambie amewaahidi kwamba atakuwa anatoa albamu yake mnamo mwaka wa 2024 ama 2024 atakuwa anatoa albamu yake hiyo. Wacha nikwambie, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu au kucomment video zetu. Mimi ni Mumbea numero 1 wa Tanganyika, Dolo Kalubula, mtu ni bantu. Kwenye kamera alikuwa ni Dark Cruz Kaputa, lakini pia tunapatikana Facebook, nenda ututafute Facebook, andika Umbea Kwetu TV, alafu tunarejea. Wacha nikwambie bye bye.